Ni wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba.
Hali gani msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako? Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai, ambapo hapa tunazungumza masuala mbalimbali ya kuenzi na kutetea uhai ambayo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Karibia majuma mengi mengi yaliyopita tulikuwa tukizungumzia juu ya kupanga uzazi kwa njia ya maumbile, lakini pia tukaona tukatazama zile kanuni za kuweza kusitisha kusitisha kuzaa, lakini pia tukatazama kanuni za kuweza kuchagua watoto. Ni mada ambazo zilikuwa zimepita, lakini leo basi tutatazama mada mpya, kizingatia ni juzi tu Jumapili Papa Yohane Paulo wa Pili ametangazwa kuwa mtakatifu. Kwa hivyo basi leo tutajikita katika kumtazama huyu baba ni kwa namna gani yeye aliweza kutetea na kuenzi uhai. Kwa hiyo mada ambayo tutakuwa tunazungumza leo ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Baba wa Uhai. Pamoja nami wapo na Pro Life wenzangu studio namba 2, nitapeleka kule kwa ajili ya kujitambulisha na baada ya hapo tuweze kuwasalimia wasikilizaji, tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu aweze kuwa katikati yetu katika kipindi kizima hiki ambacho tuna uenzi na kutetea uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Studio namba 2.
Milele
Milele amina.
Milele
amina.
Habari za uzima?
nzuri kabisa.
Nzuri. Ninaamini nyote ni wazima sana.
Sisi wote hatujambo.
Karibuni katika studio za Radio Maria. Kama ilivyo kwa kawaida, mi naomba leo mjitambulishe.
Asante sana. Mimi naitwa Emil Hagamu, ni mwenyekiti wa shirika la kutetea uhai Tanzania, Pro Life Tanzania.
Sante mwenyekiti, karibu.
Kwa jina naitwa Rosemary Msofe, mimi ni mratibu wa Pro Life kanda ya Mashariki.
Sante, karibu.
Mimi naitwa Grace Peter Shayo, ni katibu muhtasi na mtunza fedha wa Pro Life Tanzania.
Kumbe hivi ni mtunza fedha, tutatafutana.
Haya.
Kama kawaida, tumkaribishe Roho Mtakatifu katika maeneo haya.
Asante sana. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai unatujalia kila siku. Uhai ni zawadi unaitoa kwetu sisi, lakini pia ni mali yako. Wajibu wetu sisi ni kuulinda, kuutunza, kutetea na kudumisha uhai huo. Tunakuomba basi tunapoanza kipindi hiki, tafakari ya namna ya pekee tunapomwangalia Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kama baba wa uhai, basi utujalie neema na baraka zile zile ambazo ulimkirimia yeye na hata akatangazwa kuwa mtakatifu, na sisi tuige nyayo zake za kuwa watetezi wa uhai, ili basi dunia ipate kuenziwa kwa njia hii ya utetezi wa uhai. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Basi baada ya hapo,
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Alaikum salam.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tulisahau kusalimia.
Amina.
Asante.
unajua wewe hepi, sisi tulishajipanga kusalimiana huko, sasa wewe unatupiga bao eh.
Sasa naona tumeanza sala hapo tu.
Kumbe tumeanza sala leo eh. Ah, basi Roho Mtakatifu alishateremka tayari. Basi tunashukuru sana kwa hayo yote, na mimi nichukue nafasi basi kuwashukuru mwenzangu Sylvester Bahiri na Grace Shayo kwa kipindi cha miezi miwili hivi walikuwa hapa studio wakiwashirikisha mada ile ya kuweka mpishano wa uzao kwa kutumia njia ya maumbile. Ndio njia ya Mungu, ndio njia ambayo Mama Kanisa anataka tuifuate na anatufundisha. Sisi ni wajumbe wake. Tulikuwa tunaleta kwenu yale ambayo ni muhimu kwenu kuyafahamu ili tuienzi familia, tudumishe uhai, lakini hasa tumwangalie Mungu Baba aliyetupatia uhai huo kama zawadi kwetu na wajibu wetu katika kuulinda uhai huo. Basi Sylvester ameniambia kuna wengi wanapenda bado kuendelea na mada hii, lakini tuseme kwamba basi tutaendelea na mada hii kwa namna nyingine. Nadhani Sylvester amewapeni namba zake za simu, Grace amewapeni namba zake za simu, na basi mko huru kuwapigia hawa watu simu mweze kupata zaidi. Kama utapenda upate nakala ya mada zile zote, basi mimi ninazo katika kompyuta.
Unipe tu anwani yako ya barua pepe, email address, eh?
Ndio.
Okay, ya barua pepe, na nitakutumia document yote katika kompyuta yako uweze kuiprint mwenyewe na ukajisomea kwa wakati wako. Sasa kama unataka ujue anwani yetu ya barua pepe ni ipi, ni hii mpendwa. Ni ngoja, ni ngumu kidogo, lakini ngoja niandike hapa. Ni HLI 2014 Tanzania @gmail.com. Narudia, HLI 2014 Tanzania @gmail.com. Basi ukiandika ukiniletea barua pepe yako, basi mimi nakutumia, niandikie kwa email address yangu hiyo, alafu nitakutumia katika kompyuta yako na utaipata. Leo kama nilivyosema, dada Happy Mamlewa, tunaanza mada mpya ya kumwangalia Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kama baba wa uhai. Na kama nilivyosema, ni Dominika tuliyopita, Dominika ya huruma ya Mungu, mababa watakatifu wawili walitangazwa kuwa watakatifu. Hao ni Baba Mtakatifu Yohane wa 23 na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Mababa hao watakatifu ni zawadi kwa wanakanisa. Kwa hakika mimi binafsi kama Hagamu kwa kweli nilifurahi sana. Unajua, wakati kitabu kile au ile encyclica ya Injili ya Uhai ilipotolewa kwa mara ya kwanza, na mimi nilipata bahati ya kuwa mjini Roma, Vatican pale, na nikapata nakala ya kwanza. Hivi ukija ofisini kwangu nitakupa nakala ya kwanza kabisa ambayo ina hati zile za Vatican. Nilifurahi sana. Basi tutapitia hati hiyo au encyclica wengine wanasema, au barua kichungaji, na kuangalia Baba Mtakatifu anatufundisha nini katika waraka ule. Lakini niseme hivi kwamba Baba Mtakatifu Yohane wa 23 huyu welao, mimi nilikuwa bado mdogo sana wakati ule nadhani, lakini nilikuwepo, nilikuwa mdogo, lakini nakumbuka sana kwamba aliitisha mkutano wa pili wa Vatikano. Halafu basi baada ya mkutano ule pakana maneno mengi, lakini nilichoona mimi katika nilichoona walau kwa haraka haraka nilichoona ni namna mpya ya kueleza kanisa, yani namna mpya kulieleza kanisa, na hata baadhi ya sala zilibadilika badilika hivi, unajua, kulingana na upepo huu wa Vatikano ya pili, na sisi waamini sasa tukajikuta tunapewa jukumu la kuwa wainjilishaji, wa misionari wainjilishaji. Kila mmoja ni misionari na tunapewa jukumu la kuinjilisha. Lakini pia niliona tofauti. Mimi natoka kule Nyasa, za Nyasa kule. Ulianza hii ekumene, umoja wa makanisa, na nakumbuka tulikuwa tunabadilishana kusali. Mara sisi Katoliki, labda Dominika moja tunasali Katoliki, wale Waanglikana wanakuja kwetu, na Dominika nyingine sisi tunakwenda kwao. Niliona namna ile nikiwa mdogo sana. Lakini vile vile kitu ambacho nikiona wakati ule ni liturujia. Unajua tulizoea sisi kwanza nyimbo zilikuwa Kyrie eleison, ile Bwana uturumie kwa Kilatini na kila kitu. Alafu padre anaangalia kule altareni, anageuka anawageukieni Dominus vobiscum, Bwana awe nanyi, anageukia anasema Dominus vobiscum. Basi mnaitikia et cum spiritu tuo. Ujue kile Rose na shangaa shangaa. Basi sasa mara ikaja Bwana awe nanyi, ala, kumbe tukabadilishe. Na mimi nilikuwa mtoto wa altareni pale, altar boy, nilikuwa na menginya Kilatini, usiombe ndugu yangu. Basi nione mabadiliko hayo. Sasa tunaongea kwa Kiswahili pale, anatuangalia sisi, baada ya kuangalia kule ukutani, kule altareni, anatuangalia sisi, akiinua mikono tunamuona. Basi ni matokeo ya Mtaguso Mkuu wa Pili. Yaani unaonja kwamba ni kama vile kanisa lilipata mtazamo mpya wa utendaji wake. Wengine wanasema kama vile Roho Mtakatifu aliingia upya na milango ya kanisa ikafunguka. Basi kuangalia upya na kuangalia namna mpya mambo hayo ya kiimani na mambo ya kiliturujia. Lakini Baba Mtakatifu Yohane Paulo Pili anajulikana sana, ni Baba Mtakatifu nadhani tulioishi na karibu wengi tumeishi. Grace, wewe au umeishi naye? Maana kutoka 70 ngapi? 78 alikuwa Baba Mtakatifu mpaka alipofariki Miaka mitano iliyopita au miaka mingapi? Sijui. 2005 alifariki. Sasa kwa hiyo ni baba mtakatifu ambaye tumekuwa naye.
Nilikuwepo.
Rose pia nadhani tunafahamu. Amefika Tanzania hapa 1990 nakumbuka 1990, na mimi nakumbuka nilikuwa pale mstari wa mbele kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa baraza la maaskofu wakati ule. Nilikuwa mstari wa mbele pale.
Hata mimi nilikuwepo.
Tunamfahamu. Lakini kitu ambacho ninakiona kwa mtakatifu huyu ni kwamba alikuwa na ushujaa wa kuvunja kuta za ukomunisti na kusambaratisha. Kulikuwa na maneno wanaita vita baridi, vita baridi, Cold War. Alipoingia huyu Cold War ikaisha, yani kwamba kuna uhasama kati ya Urusi na Marekani na nini, ikaisha. Halafu nini? Nakumbuka amefanya ziara nyingi, sijui katika nchi ngapi, lakini kuna mahali fulani nilisoma kama vile ametembelea nchi 91 au zaidi kidogo, na katika nchi hizo ametembea ziara 104 katika nchi hizo, mojawapo ikiwa ya hapa Tanzania. Kwetu sisi watetezi uhai tunamuona Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kama baba na mwalimu mkuu wa utetezi wa uhai. Kwa ndivyo tunavyomuona. Huyu ni baba na mwalimu mkuu wa utetezi wa uhai. Sasa tuta kupitia kitabu kile Barua ile Kichungaji, Injili ya Uhai au Evangelium Vitae au Gospel of Life, tutaangalia kwa undani jinsi anavyotufundisha katika masuala haya ya utetezi uhai. Kutokana na mchango basi, kuanzia leo tunaanza mfululizo wa mafundisho yake katika utetezi uhai, na tunataka basi kutoa mwaliko kwa kila mmoja wenu, kila mmoja wetu kuugeukia uhai kama wito mtakatifu katika maisha yake mwenyewe na kwa wengine. Uone uhai kama kitu cha thamani, tunu kubwa ambayo inabidi sio tu kwamba unaikumbatia, lakini unaienzi na uwe tayari kuieneza kwa wengine. Ndivyo tunavyoanza mada yetu leo. Basi sasa, kwa sababu unajua wengine wana sijui labda wanatafsiri vibaya. Usema tu akina Hagamu, wale wanaopinga uzazi wa mpango ndio pro life, wale wanapinga uzazi wa mpango. Pro life, wale wanapinga utoaji mimba. Ndivyo watu wanavyotuelewa, lakini ndivyo ilivyo pro life. Unajua inakuwa ukiangalia pro life inakuwa kama vile vipofu wengi wamemzunguka tembo, kila mmoja amegusa mahali pake, mwingine akagusa mguu, mwingine akagusa mkia, anamkia tembo.
Anao dogo.
Basi tembo yukoje? Mwingine anasema kama anaweza tofauti. Ndivyo sisi tunavyoelezwa. Sasa leo naomba msituelewe hivyo. Tunataka kutoa tafsiri halisi ya utetezi uhai, yani pro life. Sasa mimi nimeongea sana. Rosemary Msofe, hebu wewe endelea maana ya utetezi uhai. Karibu.
Asante. Maana ya utetezi wa uhai. Ukichunguza neno lenyewe kwa lugha ya Kiingereza pro-life linaunganisha maneno mawili. Pro likiwa na maana ya kwa ajili ya, kusimama upande wa, au kuunga mkono jambo fulani, na neno life lenye kuwa na maana ya kupumua, kuishi, kujimudu, kuwa hai.
Pro life. Pro kuwa kwa ajili ya, kusimama upande wa, na hivyo sema hii ni wa Kristo, maana yake mnaunga mkono yale ambayo Kristo ameyafanya. Wa Kristo, mnahusika na Kristo. Ndio ndivyo hata sisi ilivyokuwa pro katika maana yake hiyo.
Tunatafsiri neno pro-life kama utetezi uhai, kuwa kwa ajili ya uhai, kuwa upande wa uhai, kuunga mkono wafanyayo watetezi uhai.
Na unajua pro life, kwa kinyume chake itakuwa kitu kingine, tutaongea baadaye. Kinyume cha pro life ni kitu gani? Tutaongea kitu tutaongea baadaye.
Mtetezi uhai ni mtu ambaye akili yake, msimamo wake, falsafa yake, maisha yake yote ameyatoa kwa ajili ya kuhudumia uhai, akiungana na wenzake wenye mtazamo, mawazo na matendo kama ya kwake. Kwa pamoja wanaunda kundi la watu wa utamaduni wa uhai wenye kuhubiri Injili ya uhai.
Asante sana. Mambo muhimu muhimu sana hapa.
Kuwa mwana pro life au kuwa pro life au kutetea uhai, maana yake ni wewe kama ulivyo mzima mzima, akili yako yote ina mawazo hayo, msimamo wako katika maisha, falsafa yako, maisha yako yote umeyatoa kwa ajili ya kutetea uhai au kuhudumia uhai, sio kutetea, kuhudumia uhai, kuhudumia uhai. Na sasa pro life utakuwa peke yako, uko wewe na mwingine na mwingine. Hasa kama wote nyinyi mnahudumia uhai, ndipo sasa mnaunda kundi linaloitwa kundi la watu wa utamaduni wa uhai. Watu wa utamaduni. Utamaduni manake unagusa akili yako, unagusa msimamo wako, unagusa falsafa yako, unagusa maisha yote, yani namna yako ya kutenda, namna yako ya kuongea, na kila kitu kinaakisi vitendo vinavyoelekea kudumisha uhai. Kwa hiyo mnakuwa watu wa utamaduni wa uhai. Na Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili ambaye tumemsema hivi kapunde, anasema basi kundi la watu hao wanaoitwa watu wa utamaduni wa uhai, jukumu lao ni kuhubiri. Wanahubiri nini? Wanahubiri injili ya uhai. Unaona bana, injili ya uhai. Kwa hiyo kumbe kuna kundi la watu wa utamaduni wa uhai na jukumu lao hawa ni kuhubiri injili ya uhai. Injili, unaposema injili ya uhai kwa kweli ni katika maana yake. Yesu anasema nimekuja ili niwape uzima, tena uzima ulio mkamilifu. Hii ndio injili ya uhai. Kwa hiyo tunataka kila mmoja aishi. Mahali pengine Mungu mwenyewe anasema katika kitabu kile cha Hekima ya Sulemani kwamba Mungu hakufanyiza mauti duniani, hakufanyiza mauti. Mauti imeingia kwa sababu ya Ibilisi, kwa sababu ya Shetani, na wale wanaomfuata wanapata kuionja. Kumbe kwa kweli uhai ni iwe ni maisha, yani utamaduni wa uhai uwe ni utamaduni wa kila mmoja wetu, na jukumu letu sisi sote ni kuhubiri injili ya uhai. Neno jema, maneno mema, matendo mema yaliyo matakatifu katika maisha ya watu wa dunia hii.
Utamaduni wa uhai kwa hiyo ni mtazamo, matendo, falsafa ya kulinda, kutetea na kudumisha uhai.
Sema tena watu wasikie vizuri.
Utamaduni wa uhai kwa hiyo ni mtazamo, matendo, falsafa ya kulinda, kutetea na kudumisha uhai.
Na huu ndio utamaduni wa uhai. Ni mtazamo wako wewe, ni matendo yako, ni falsafa yako ya kulinda, kutetea na kudumisha uhai. Huu ndio utamaduni wa uhai. Maisha yako yote umetoa kwa ajili ya kuhudumia uhai. Sasa kwa maisha hayo ndipo unakuwa mtu wa utamaduni wa uhai.
Wengine wametafsiri utetezi uhai kama kupingana na kifo. Aina yoyote ya utoaji mimba, euthanasia, kujinyonga, kuua au hata mauaji ya watoto wachanga.
Unajua, kuna watu wana maelekeo haya. Unaposema nipe maana ya neno fulani, wanakupa kinyume chake. Yaani vile ulivyo, hawaelezi vile ulivyo, wanaeleza vile usivyo. Unanielewa eh? Ndio hawa sasa unaposema utetezi wa uhai maana yake ni what is pro life? Anasema pro life maana yake ni chochote kinachopingana na kifo. Yaani jambo lolote ambalo linapingana na kifo. Kifo gani hicho? Inawezekana kifo kutokana na utoaji mimba kwa mfano. Katika utoaji mimba unaua mtoto ambaye hajazaliwa, au kifo kinachotokana na kumuua mtu kwa kumhurumia. Kwa mfano, huyu mtu amezaliwa mlemavu kweli kweli, yani hata maisha yake yote hataweza kutembea. Watu wanasema huyu ataishi mpaka lini? Atateseka mpaka lini? Si bora Mungu amchukue? Unajua hao wenye huruma sana, si bora Mungu amchukue jamani, aondokane na mateso hayo. Basi anafika mtu anasema, sasa unasemaje? Utateseka mpaka lini? Si bora tu ukapumzike, upate nafuu ya maisha. Basi ama utadungwa sindano ya sumu au mambo kama yale, euthanasia, au hata kujinyonga. Kujinyonga nako pia hakubaliki, au kuua. Na siku hizi mauaji yako mengi wapendwa, mauaji mengi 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 huku na Kuna basi limeanguka, watoto wanakufa kwenye kuogelea kwenye pulu, kwenye swimming pool, mara kupa kuko kwingi, mengi kweli kweli, eh? Au hata mauaji ya watoto wachanga. Hapa tunazungumzia kwa kizungu infanticide, infanticide. Mtoto anazaliwa mzuri kabisa, oh, mimi si mwanamume alinipa mimba, amenitelekeza, kwa hiyo na mtoto simtaki. Anamweka kwenye rambo mtu, anampeleka akiwa na huruma sana, atampeleka karibu na hospitali, atamweka pale, au karibu na kanisani atamweka pale. Wale wasio na huruma atamtupa barabarani ili gari likipita, au akamtupa porini. Mambo kama yale ni mauaji ya watoto wachanga. Kwa hiyo wengine wanafikiri kwamba ukiwa pro life maana yake unapingana na matendo hayo ya kifo. Hawako mbali, ni kweli wanachosema, lakini sio peke yake. Sisi ni zaidi ya hicho ambacho wanakisema. Hebu tuendelee.
Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili katika waraka wake wa kichungaji ujulikanao kama Injili ya Uhai anatueleza maana ya utetezi kama kuulinda uhai ni kumjali na kumpenda kila mtu, ili ni kuujali na kumpenda uhai wa kila mtu.
Naam, kuulinda uhai ni kumjali na kumpenda kila mtu, kumjali na kumpenda, yaani kuujali uhai wake na kupenda uhai wake na uhai wa kila mtu mwingine. Hii ndio Baba Mtakatifu anavyotuambia katika waraka huu wa Injili ya Uhai, ibara ile ya 41, ibara moja, ni kumjali na kumpenda kila mtu, pia kuujali uhai wake na kupenda uhai wake huyo na kila mmoja. Hii ndio maana ya utetezi uhai. Nadhani tumeeleweka, sio? Bila shaka mnamsikiliza. Hiyo unaona tunakwenda mbali zaidi, hasa kwamba tukupinga kifo, ni kwa tunapinga kifo, lakini kumjali mwenzako yuko duniani, kumjali anaishi namna gani, anakula nini. Je, utaruhusu mwenzako alale njaa wakati wewe una chakula cha kutupia mbwa? Utakubali kweli? Anapita sema ombombo nyumbani kwako, unamnyima hata shilingi 500 labda 500, wakati wewe ndani humu kuna jalala unamwaga chakula mara zote. Ukifanya vile utakuwa humjali mwenzako. Wewe unaweza kufikiri kwamba wewe ni pro life, kumbe kwa kweli sio pro life. Unanielewa eh? Endelea.
Utetezi uhai unahusu kuupenda, kuhudumisha na kuonyesha heshima kwa uhai wa kila binadamu.
Naam.
Kila mtu kwa akili ya kawaida anaweza kuitambua thamani ya uhai.
Kwa kile kawaida, unajua nyinyi mnaotoa mimba nyinyi, sijui mnatoa mimba mkijua kwamba mnaua, hiyo mnajua kwamba mnaua, hiyo mnajua. Lakini kwamba ingekuwa jambo hilo likurudie wewe, yani wewe ndio tulio mimba, si ungefanyaje? Unafanikisha kwa sababu huyu mtoto ambaye bado yuko tumboni hana uwezo wa kujitetea. Unajua shida kubwa ni kwamba hana uwezo wa kujitetea, na wewe umebutusha dhamiri yako. Badala ya kumwita mtoto wangu unamwambia mwanamme nina mimba yako. Unaona eh? Yaani kama vile umekuwa mzigo fulani, na mzigo unasema na mzigo wako au na mzigo wako.
Na mzigo wako.
Kwa hiyo unaudhalilisha uhai ili kubutusha dhamiri yako ili upate nafasi ya kumua, kwa sababu huyu hana uwezo wa kujitetea na pengine wala hata kulia hali. So sawa eh?
Ndiyo.
Mhm.
Tunatakiwa kuwa watu wa uhai na kwa ajili ya uhai. Kila mmoja auheshimu haki ya kuishi ya kila mtu bila masharti, kutoka kutungwa mimba hadi kifo chake cha kawaida. Watetezi uhai ni watangazaji wa Injili ya uhai ambayo haipo kwa ajili ya waumini tu, bali kwa ajili ya kila mtu. Suala kuhusu uhai, kuulinda na kuhudumisha haliwahusu waumini wa Kristo peke yao. Hili ni suala linalowahusu watu wote. Kwa hiyo jitihada zetu sisi kama watu hai kwa ajili ya uhai zinapaswa kueleweka vizuri na kuungwa mkono kwa dhati. Injili ya uhai ni kwa ajili ya jamii nzima ya wanadamu. Kuwa kwa ajili ya uhai ni kuipa jamii nguvu mpya kwa kuyastawisha mafao ya pamoja.
Nafikiri hivi Kama ambavyo somo la leo na jana la Dominiki iliyopita, wale mitume walikuwa wanasema sasa wamesarenda, ndio walisarenda kwa Yesu Kristo, wakawa wanakutana pamoja kama jumuiya ndogo ndogo za Kristo, wanaleta kile walicho nacho pamoja, na mitume wale wanagawa vile walipata kwa kila mmoja kulingana na mahitaji yake. Kwa na sisi vile vile kama watu wa uhai tunapaswa moyo huu wa kugawa hiki tulicho nacho na kushirikisha kwa wengine kiwe ni jambo la muhimu katika maisha yetu. Hali kadhalika ninyi wapendwa ambao mko nje ya uhai, sasa leo tunawalikeni mje muungane nasi, kwa sababu wajibu wetu unagusa mafao ya watu wote duniani bila kubagua. Endelea Rose.
Katika maana yake pana zaidi, mtetezi uhai ni yule anayeheshimu taasisi ya ndoa, kwani kwa njia yake wanandoa wanashirikiana na Mungu katika uumbaji wa mwanadamu mpya, mwendelezo wa kizazi cha mwanadamu. Na kwa asili yake, ndoa ni taasisi takatifu iliyowekwa na Mungu mwenyewe.
Naam. Unaona, hatupingi tu kifo, tunagusa pia familia, ambapo ndoa, ambamo ndimo uhai huchipuka. Katika ndoa watu wawili hawa, mtu mume na mtu mke, wakiwa sasa mume na mke wanashirikiana na Mungu katika tendo la uumbaji, wanaumba binadamu mpya. Na kwa hiyo sisi kama watetezi uhai tuna wajibu wa kuiangalia familia, ndoa kama taasisi takatifu ambayo imewekwa na Mungu mwenyewe, na sisi wajibu wetu ni kuitetea taasisi hii kama vile Mungu alivyoiweka. Yaani Mungu aliumba mtu mume na mtu mke, na hawa kati yao aliwapa uwezo wa kupendana, na kutokana na upendo huo wapate watoto. Kwa hiyo taasisi ya ndoa pia ni sehemu ambayo watetezi uhai wanashughulika nako, kwa sababu ndiko chimbuko la uhai.
Mtetezi uhai vilevile ni yule anayeipenda na kuithamini familia ambayo ni taasisi ya msingi kwa jamii yoyote ile. Mtetezi uhai hali kadhalika ni yule anayeheshimu na kuthamini mchango wa kila mwanafamilia, kila mmoja kwa jinsi yake na kwa kulingana na umri na uwezo wake.
Asante sana. Taasisi ya ndoa, bani mume na mke, kutokana na upendo wao wakiuunganisha na upendo wa Mungu unazaliwa uzao. Maanake ndoa imewekwa kwa ajili ya upendo wa wanandoa, lakini pia kwa ajili ya kupasisha kizazi, transmission of life, kupasisha kizazi. Mtoto anapozaliwa unazaliwa wajibu wa wazazi kwa mtoto huyo, kwa watoto hao. Kwanza watoto wale ni zawadi yao wazazi, lakini pia wanawawajibisha wazazi katika matunzo, malezi na elimu. Na wapendwa, niseme hivyo, hakuna mtu anayeingia duniani bila kupitia katika familia. Siku hizi inawezekana labda kuna watoto labda kwenye chini ya miembe au Rose.
Hapo.
Siku hizi watu wanapigania, mtu anatafuta mtoto kwa njia ya IVF, ananunua mbegu huko katika maabara huko, lakini hii sio taasisi ambayo Mungu aliweka. Mungu aliweka awepo baba, mama, na ndipo uzao watoto uonekane kwa njia hiyo. Kwa hiyo unaona tunapanuka sisi katika Pro Life. Licha ya kuangalia uhai, tunaangalia pia ndoa, tunaangalia pia familia na malezi yatokanayo na uzao wa watoto.
Kwa hiyo nataka kumwalika kila mmoja wetu leo kuwa mtetezi uhai, yaani pro-life. Ni wito wa kila mmoja wetu kwa mujibu wa ubinadamu wetu. Ni wajibu usiokwepeka kwa mujibu wa kuumbwa kwetu, kwani kila mmoja ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo kuwa mtetezi uhai ni kuwa mshirika na Mungu katika kudumisha sura na mfano wa Mungu hapa duniani.
Kama wewe upendi, sijui utakwepaje. Wewe mwenyewe hata kama utaki usitaki, Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa sisi tunachofanya leo ni kukualika tu, njoo ndugu yangu tuungane. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, njoo tuungane, tuendeleze sura na mfano wa Mungu katika dunia hii yetu. Basi una nafasi ya kuondoa sura na mfano wa Mungu. Jukumu letu ni kuendeleza sura hii ya Mungu katika maana kwamba kupitia uzao wa wanadamu. Nimetoa mwaliko, mjiunge nasi katika utetezi uhai. Maelezo yake tumekwisha wapeni. Lakini labda niseme pengine wengine ni wadadisi sana, wanasema lakini kwa nini tujiunge na Pro Life? Kuna ni kwa nini tujiunge na Pro Life? Grace, hebu ambie kwa nini.
Asante ndugu mwenyekiti. Kwa nini ni jambo la lazima kuutetea uhai? Maandiko matakatifu yanatuonyesha kuwa uhai una asili yake katika utakatifu wa pumzi ya kimungu ambayo binadamu amepuliziwa ili apate kuwa na uhai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Na tunapata Mwanzo sura ile ya 2 aya ya 7.
Naam, Mungu alitoa pumzi akamumu katika kwa mwanadamu, akawa mtu hai. Namna nyingine kwa angekuwa matope tope, unajua bila pumzi ya Mungu angebaki kwa matope tope, lakini kwa ile pumzi basi tayari akawa mtu hai.
Kutokana na kuumbwa na Mungu, binadamu anayo alama, yaani mhuri, isiyofutika ndani mwake na anayo silika ya kuvutwa na Mungu.
Muhimu kweli kweli. Hapa ni pagumu kidogo, lakini utasoma ile barua kichungaji Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili ibara ya 35 kwamba kwa sababu tumeumbwa na Mungu tuna alama ambayo haifutiki ndani mwetu, na tuna, yani unajua tuna alama ya kimungu ndani mwetu na ambayo inatuvuta na ambayo ina tabia ya kutupeleka kwa Mungu, unajua, ya kutujongesha kwa Mungu. Ndio maana unajua mtu akienda mbali nje na kanisa, huyu mwenzetu vipi siku hizi mbona hahudhurii? Basi viongozi wa jumuiya, jamani, tumtembelee mwenzetu, amerudi nyuma siku hizi, siku imemsibu nini? Ndio hiyo tunasema kwamba kuna maelekeo, kuna silika ya ndani kabisa ya mwanadamu ya kuelekea kwa Mungu. Naam.
Uhai wa mwanadamu unatoka kwa Mungu. Ni kipawa chake, ni zawadi yake kwa kila binadamu aliyeumbwa, ni mfano wa chapa yake. Uhai wa mwanadamu ni kuishiriki pumzi ya uhai wa Mungu. Hali kadhalika binadamu hana uwezo wa kuumiliki uhai, kwani si yeye aliyeuumba, bali Mungu pekee. Kwa hiyo Mungu ndiye pekee Bwana wa uhai huu. Hivyo basi, mwanadamu hawezi kufanya mambo atakavyo. Ndiyo Mungu mwenyewe anavyodhihirisha hilo kwa Nuhu. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu.
Yaani kwamba tu Mungu anasema hivi kwamba kama unamuua mwenzako, anasema yani tendo la kumuua mwenzako lina tabia kulipiza kisasi. Kwa hiyo kwa namna hiyo nawe pia utauawa.
Tunaipata ile Mwanzo sura ya 9 aya ya 5. Hali kadhalika tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Mwanzo sura ya 9 aya ya 6. Hii ina maana kuwa lazima tuweke heshima na upendo kwa uhai wa kila mwanadamu. Hakuna uhai ulio mdogo kuliko mwingine, wala ulio bora kuliko mwingine. Uhai wetu una hadhi sawa kwa wote, aliye mdogo, aliye mkubwa, aliye mgonjwa, aliye mzima wa afya, mwenye fedha na asiye na fedha, mwenye madaraka na asiye na madaraka.
Naam.
Hivyo basi, uhai wa mwanadamu na kifo chake vipo mikononi mwa Mungu, ndiye mwenye uweza wote, ambaye nafsi ya kila kilicho hai ki mkononi mwake na pumzi zao wanadamu wote.
Naam.
Tunapata kutoka Ayubu sura ya 12 aya ya 10.
Unajua pazuri sana. Ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake, na pumzi zao wanadamu wote ipo mikononi mwake. Yani kila utafanyaje? Huna wewe, huna mamlaka. Endelee tena bado lingine.
Bwana huwa naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzima, tena hulea juu.
Naam.
Samueli wa kwanza sura ya 2 aya ya 6.
Nani hapa ni kuzimu, eh? Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Pane huleta juu ndio tumeona. Na huleta juu. Kwa hiyo ni yeye anaua, anakupeleka kuzimuni huko, mara anakupandisha.
Ni yeye pekee anayeweza kutamka na uwa mimi na huisha mimi.
Naam. Na uwa mimi na huisha mimi. Hakuna mtu mwingine anaweza kusema vile.
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 aya ya 39.
Unajua hata hao wanapigania utoaji mimba we wote, wawe nani wawe nani, si mashirika, si mtu binafsi. Oh, unajua anaweza kuua lakini hawezi kuuisha, hawezi kuleta hai. Ndio uone jinsi mwanadamu asivyokuwa na uwezo kwa kweli. Ni Mungu pekee anaweza kusema na uwa mimi na huisha mimi. Wengine hamwezi. Hata shetani, na bahati mbaya sana, shetani anaweza kuua lakini hawezi kuuisha. Kama kuna mahali nimesoma shetani ameuisha niambie. Lakini naam.
Kwa sababu hiyo ni lazima kukiri kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba na kumjalia uhai kama kipawa na pia kama wajibu. Ndiyo kusema maisha ya mwanadamu yanategemezwa na Mungu. Mtu anayeukiri ukweli huu anayo nafasi nzuri ya kuyaongoza maisha yake na kuutumia uhuru wake ipasavyo, na papo hapo kujali na kuheshimu uhai na uhuru wa watu wengine.
Naam. Wewe kama unadai kuwa huru na mwenzako pia yuko huru. Mtoto mdogo tumboni na yeye pia yuko huru. Kwa hiyo kama wewe unataka tujali, na wewe pia ujali uhai wa yule aliye ndani ya tumbo la mama yake. Wapendwa, basi tulikuwa tunatafakari kwa pamoja Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kama baba wa uhai, na tumeanza kuchambua kidogo ensiklika hii ya Injili ya Uhai, tukineemeshwa, tukishehenezwa na maandiko matakatifu. Leo tumechambua kwa undani maana ya utetezi uhai na kwa nini tunaalikwa kila mmoja kuwa mtetezi uhai. Kwa nini? Sisi tunaachia hapo, muda umekwenda sana, ili niwakaribishe nyinyi wenzetu ambao mnatusikiliza leo muda huu, ili kama kuna cha kuongeza, labda sema Mr. Hagamu hapo kwenye maana utetezi uhai, ongeza hiki, tuko tayari kuongeza. Au hapana hapana, umeenda mbali, punguza kidogo, nitapunguza. Lakini basi kila mmoja atoe mchango wake. Kwa nini tutetee uhai? Tumekwambia ni shiriki yetu ya mwanadamu inaelekezwa kwa Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Unataka nini zaidi ya hapo? Ni uhai, ni kitu kitakatifu, kina asili yake katika Mungu, ndiko ulikotoka, na sisi tuna wajibu wa kuhudumisha, kuulinda na kutetea. Kwa hiyo pendwa, karibuni sana mshiriki nasi katika muda mfupi uliobaki, ama kwa swali labda unataka ufafanuzi, au unataka kuongeza mada, au unataka kusema kuna jambo fulani umesahau, ngoja nikuongezee, basi tutashukuru sana. Karibuni.
Asante sana mwenyekiti dada Grace pamoja naye dada Rosi. Kikweli mimi naamini msikilizaji atakuwa ameweza kupata kitu katika mada ambayo tulikuwa tunazungumza tukimtazama kwa ukaribu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Baba wa Uhai, lakini pia tumeweza kutazama maana ya utetezi uhai, lakini ni kwa nini tunaalikwa wote kuweza kutetea uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, msikilizaji, sina haja ya kurudia yale ambayo tumeweza kuyasikia katika kipindi hiki, lakini ninaamini kila mmoja atakuwa amepata kitu kutokana na somo la leo, tukitambua kwamba sote tumeumbwa kwa mfano wa sura yake Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo basi kila mtu apate nafasi ya kuweza kuzungumza pamoja, kuweza kama atakuwa na swali, kama atakuwa na maoni ama kitu chochote. Dada Grace ananionyesha mkono, kuna kitu nataka kuzungumza?
Nilikuwa nataka nikukumbushe kuhusu zile mbio. Niwashukuru kwanza wale ambao walituchangia juma lililopita.
Ndio.
Na leo naomba tena tuko pamoja tuweze kukimbiza mbio za marathon. Sisi kama shirika tunakimbiza mbio hizi kwa shilingi 150,000.
Asante sana dada Grace, asanteni wana Pro Life kwa kweli kwa kuweza kukimbia pamoja na Mama Bikira Maria kwa mita hiyo 150,000.
Na nusu.
Asanteni sana msikilizaji, karibu pia tuwaweze kuunga mkono wana Pro Life hawa, lakini nipigie kwenye 022 277 1734 na 0784 313587. Sote kwa pamoja tuweze kutetea na kuenzi uhai ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu. 022 277 1734 kwenye line. Hello,
Habari hapo studio.
ni njema, habari yako?
Namshukuru Mungu.
Karibu katika kipindi cha kuenzi na kutetea uhai. Ninaamini umetusikiliza, karibu tuweze kuzungumza. Jiandae vizuri. Hello,
Habari za utume dadangu.
ni njema, habari yako?
Habari yangu ni njema.
Karibu.
Karibu, asante sana. Kwanza nimshukuru sana mwenyekiti wetu leo wa ProLife, siku nyingi kufika hapo studio.
Ndio.
Labda tu mimi nilikuwa nataka niulize maswali mawili hao wana ProLife. Moja, nataka nijue kwamba au wao ni hiyo nani kikundi chao ni taasisi au ni shirika? Sasa swali la pili ni kwamba hivi kwa nini wao hao wana ProLife hawana nafasi labda ya kuweza kukutana na waandishi wa habari ili habari hizi watu waweze kuzisoma magazetini ili elimu hii iweze kuenea kwa urahisi maeneo mbalimbali kama vile huku vijijini. Ni hayo tu. Hii ni sauti ya busara. Wengi wanapenda kuniita Mabula wa Mabula. Mfuatiliaji sana wa hiki kipindi cha ProLife, inapatikana mwa Mabondo ya Roya Tabora.
Asante sana Mabula Mabula, siku jioni njema.
Nashukuru, nashukuru.
Asante. Nitaendelea kupokea simu alafu tutakuja kutoa majibu kwa pamoja. Hello. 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 Hello.
Halo.
Habari?
Salamu tusibe Kristo.
Milele Amina. Karibu.
Asante.
Sikiliza nini ambacho tunazungumza, halafu piga simu, shiriki kile ambacho tunazungumza. Ukiona kama haujaelewa, ni vyema ukakaa kimya tukasubiria kile ambacho sisi tunazungumza, pengine utaweza kujua nini ambacho tunaongea. Kwa hiyo tafadhali, wewe ambaye unapiga simu, hebu tufuatilie. Mimi naamini utakuwa unatufuatilia, halafu piga simu, uliza kile ambacho unataka kuuliza. 022 277 1734 na 0784 313587. Hewani kipindi cha Pro Life utetezi wa uhai. Tumemtazama Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye ni baba wa uhai, ambaye aliuenzi na kutetea uhai. Lakini pia tumeweza kutazama maana ya kutetea uhai ni nini, lakini pia kwa nini basi sote tunaalikwa katika kuenzi na kutetea uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano, sura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaponiona mimi, ninapokuona wewe, tunasema kwamba tumemuona Mungu. Kwa hiyo basi tuenzi wote kwa pamoja na kutetea uhai, tuwatetee na tuwalinde hawa watoto wetu, ili basi ni watu muhimu na ni muhimu kuwa nao. Kwenda kinyume na kutetea uhai, tujue kwamba tuna kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu ambaye yeye alitupatia uhai, akasema kwamba hii ni zawadi kwetu sote. Kwa hivyo basi karibu wote tuweze kuzungumza kwa pamoja, lakini wewe ambaye tumefuatana kwa pamoja. Mwenyekiti, labda nirudi kwako tukiwa tunajibu ili swali la Mabula Mabula kutoka Mama Bondo ya Aloe Tabora, ambaye aliuliza kwanza, hii nyinyi sisi wana Pro Life, maana na mimi pia nipo ndani.
Naam.
Sisi wana Pro Life, je, ni taasisi ama ni shirika? Hilo ni swali lake la kwanza. Lakini swali lake la pili akauliza, kwa nini tusikutane na waandishi wa habari nao wakaweza kuandika habari hizi za kutetea uhai katika magazeti, ili hata wale ambao wapo vijijini na sehemu kwingineko ziwafikie habari hizi?
Asante sana ndugu yangu Mabula wa Mabula. Pro Life Tanzania ni shirika la hiari lisilo la kiserikali katika maana hiyo, na ambalo linaendeshwa pasipo kuwa na faida. Kama shirika tumeanza mwaka 1994 na mwaka huu tunasherehekea miaka 20 ya uwepo wetu hapa Tanzania, tukichapa kazi ya Mungu ya kudumisha na kueneza injili ya uhai. Kwa hiyo mpendwa, ni shirika kubwa na sasa tuko nchi nzima. Lakini pro life yani utetezi wa uhai ni utume. Ni utume ambao kila mmoja anaalikwa kuwa nao. So lazima awe amejiunga katika shirika hili linaloitwa Pro Life Tanzania. So lazima kwamba tu kwa maisha yako, kwa mtazamo wako, tunakuona kwa falsafa yako, unalinda, unatetea na kudumisha uhai, wewe ni mwana pro life. Maanake wewe ni mtetezi uhai. Kwa hiyo tutofautisha hapo kwamba kuna shirika ambalo linasimamia majukumu hayo, lakini pia kuna utume ambao kila mmoja anaalikwa kuwa nao. Lakini tungetamani watu wote tuingie, tuwe pamoja katika shirika hili la utetezi uhai. Kwa kweli mimi niseme hivi, kila aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anapaswa kuwa pro life. Na kwa sisi waamini wa kanisa Katoliki niseme kwa kweli kabisa kwamba Wakristo kwa ujumla, pale tunapobatizwa na kushirikishwa uzima mpya wa kimungu katika Yesu Kristo, tayari ni wana pro life, ni wana pro life, ni watetezi uhai. Kwa hiyo ndugu yangu Mabula, nitaka tu nikufahamishe hilo kwamba tuna shirika ambalo linasimamia utume huu, lakini pia kuna wengine wana pro life ambao hawana uhusiano na shirika hili la pro life, Wako wengi tu, na hao tunasema hapa hao wako wengi ambao hata idadi yao hatujui. Pamoja na ndugu yangu Mabula ni mwana pro life. Kwamba unasikiliza vipindi hivi, wewe tayari ni mwana pro life. Kwa nini wao hawana nafasi ya kukutana na wanahabari? Mpendwa, nikwambie tuna wanahabari wengi kweli kweli, na wanaandika wale wanaandika kwenye magazeti, wanaandika kweli kweli. Hivi tu unaposema tayari magazeti mawili yameandika kuhusu pro life kati ya jana na juzi nadhani. Umeshaandika tayari kwamba tuko hapa na dada Happiness Mlewa katika chombo hiki cha Radio Maria, tayari ni wanahabari hawa, ni wanahabari hawa. Kwa hiyo tunatumia radio Maria, Radio Tumaini, Radio Baraka, radio wa kule Modoro Mwangaza, kuna radio gani kule Tanga kule ni radio ile Tanga, kuna radio Ukweli, kuna radio nyingi tu ambazo tunatumia. Yani wana pro life popote pale walipo wanatumia nafasi hiyo Anaweza kuwa baba askofu, anaweza kuwa baba padre, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa imamu au shehe fulani, ili mradi wakasimama wakatetea uhai, tayari tunatumia vyombo hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu Mabula, kama hupati magazeti hayo, gazeti kama Kiongozi limeandika habari hii tangu miaka mingi ya nyuma, muda mrefu sana. Kwa hiyo kama hupati kama Mabula, niambie, uwe unanipigia simu nikwambie gazeti fulani limeshaandika leo na mambo kama yale. Kwa hiyo wanahabari ni wadau wazuri wa utetezi uhai, na mimi nawashukuru kweli kweli kwamba kweli ndio wametufanya hata tusikike ulimwenguni kote.
Asante mwenyekiti kwa kuweza kumjibu Mabula Mabula kule mwa Mabondo ya Alo ya Tabora. Kwa hiyo Mabula, hii ni shirika, lakini basi kwa kwanza tu kwa kusikiza Radio Maria, amini kwamba ni habari mojawapo. Kwa hiyo basi mimi naamini kukutana na waandishi wa habari kama ambavyo wamesema mwenyekiti pale kwamba waandishi wa habari wengi tu sasa hivi wamevumbua kuandika habari za kutetea na kuenzi uhai. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukawa balozi hapo ulipo, unaweza ukawa balozi kwa kuenzi na kutetea uhai kwa kuwapatia elimu wale ambao wamekuzunguka. Mimi naamini sijakosea kusema hivyo.
Naam, kabisa kabisa.
Msikilizaji, tuna dakika 6 tu ambazo zimesalia kuweza kuhitimisha safari yetu ya kipindi cha Pro Life utetezi wa uhai. Basi kama nitapata simu moja kutoka kwako msikilizaji kupitia 0222771734 na 0784313587, nitafurahi kwa kuweza kushiriki nasi kama utakuwa na swali ama utakuwa na maoni kuhusiana na mada hii ambayo tumezungumza kwa siku ya leo juu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, baba wa uhai, ambaye aliuenzi na kutetea uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na hivi basi hata wengi sasa hivi tumegeuka sasa, tumejanjaruka kwa sababu tunaona kwamba tulikuwa tukidanganywa na masuala mbalimbali katika kutetea uhai. Kwa hivyo basi sasa hivi ninaamini tuna elimu tosha kupitia Pro Life Tanzania, Pro Life kwa kuweza kutupatia elimu. Halo.
Halo.
Habari yako?
Salama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Naamini umetusikiliza na kutufuatilia.
Ni kweli kabisa.
Karibu.
Naamini kabisa elimu hii ya Pro Life inataka kutulinda na kumfanya mwanadamu awe ni mfano wa Mungu, na kwamba tayari katika mazingira mengi hapa nchini wanasahau, au sisi binadamu tunajisahau sana kwamba tangu kutungwa kwa mimba tayari mtu ameshakuwa na sura ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ningependa kutoa wito la pengine hii elimu izidi kuenea, kama muuliza swali wa mara ya kwanza iliyopita, kwamba pamoja na kupitisha kwenye vyombo vya habari, labda tu pengine kwa sababu ya ukata wa fedha na kwamba tayari chombo hiki ni chombo cha kujitolea, maana yake hakina faida, badala kupitia kwenye Radio Maria, sijui Radio Tumaini, pengine hata hizi redio za taifa TBC, kwenye televisheni watu wangeweza kuwa unaona, ingeweza kuwa msaada zaidi katika kulielewa hilo.
Asante. Ni nani?
Hayo ni maoni yangu, lakini pia ingefaa zaidi pengine tu kujiuliza kama Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 yeye mwenyewe alishaona hiyo kwamba tayari binadamu ameumbwa kwa sura na mfano Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hivyo basi nilidhani kwamba kuna sababu sasa pengine kuanza kuona umuhimu hasa sisi kwa Kristo Katoliki. Ninaamini kabisa mwanadamu tangu siku ya kutungwa mimba tayari amekuwa na sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ili swala la utumiaji wa mipira ya kiume sijui linakaa katika sura gani, kwa sababu bado naliona kwangu mimi si jambo jema. Liko katika muundo ambao haupendezi katika maadili ya Mwenyezi Mungu. Watu wanatumia ile mipira na hatimaye wanaenda kuitupa kule, bado ni swala la uuaji kiujumla wake. Nitaka tu pengine nalo lina katika mawazo gani au linakaa katika sura gani, ili walau elimu ijaribu kuenea katika maeneo mengi kwetu.
Asante sana. Aya, ni nani?
Mimi naitwa Jacob Nsilimwa, natokea niko mkoani Mbeya, wilaya ya Chunya.
Asante sana mpendo wangu kutoka huko Chunya.
Asante.
Haya, ninavyofahamu mimi kanisa linapinga juu ya matumizi ya mipira hii. Sasa labda kama mwenyekiti una chochote.
Nianze kwanza simu ya kwanza. Kutumia vyombo vya habari
Vya serikali.
Kutumia vyombo vya habari vya serikali.
vya serikali. Ndugu yangu nani, Jacob? Ndugu Jacob. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili amegawa watu wa dunia hii na hata vyombo wanavyovitumia katika makundi mawili. Kuna watu wa utamaduni wa uhai na vyombo vyao vinatumikia uhai, na kuna watu wa utamaduni wa kifo na vyombo vyao vinatumikia kifo. Vyombo vya habari ambavyo vinamilikiwa na watu au taasisi au jumuiya ambayo kwa msimamo wake, falsafa yake na maisha yake yote hayatumikii uhai wa binadamu, maana yake yanatumikia utamaduni wa kifo, haviwezi hata siku moja kuandika makala au story, waandishi habari wanasema story, au chochote kile kinachohusu utamaduni wa uhai. Hilo nataka kukuweka sawa kwamba kama una chombo cha habari ambacho kinatumikia kifo, hakiwezi kwa wakati huo huo kutumikia uhai, haiwezekani. Hivi vitu vinapingana sana. Kwa kama unaona kwamba masuala yetu ya utetezi uhai hayaingii katika baadhi ya vyombo vya habari, ujue tuna misimamo inayosigana. Hilo nataka ili ufahamu wazi kabisa, na wala usidhani kwamba tunatumia Radio Tumaini na Radio Maria tu, hapana. Vyombo vya kanisa tu, hapana. Tuna magazeti ambayo si ya kanisa, tuna televisheni zisizokuwa za kanisa, tuna redio zisizo za kanisa. Zote hizo tunazitumia, zote zinatumika, yani zenye msimamo kama ukwetu zinatumika kuhudumia uhai. Na hata waandishi wa habari ambao mimi nilikwambia hapa, usidhani wa Katoliki peke yao, hapana. Tuna waandishi wa habari Waislamu, tuna waandishi wa habari wa Luteri, wa Anglikana, wa wenzangu wa Sabato na wengine wote wapo katika utetezi wa uhai. Kwa hiyo wataandika habari kuhusu utetezi wa uhai na wanatumia vyombo vyao vile ambavyo vinakuwa rafiki kwa utetezi wa uhai. Na kuhusu ya mwisho unasemaje?
Kanisa Katoliki matumizi yako.
Kondom, matumizi ya kondom. Mpendwa, ningeshauri usubiri kidogo, uvute subira kwamba ile tu ni kuweke sawa. Kinachouawa katika kondom sio uhai wa mwanadamu, zinauawa zile mbegu za kiume, hizo zinakufa. Huyu si mwanadamu, ni mbegu za kiume ambazo hata tendo la ndoa likifanyika wakati usio na uzao zitakufa. Masaa mangapi Grace? Masaa 24, hata nusu saa pengine haifiki, zinakuwa zimekufa. Kwa hiyo swala la mbegu kufa ni la kawaida, na Mungu ameliweka hivyo kwamba mnapokutana katika tendo la ndoa wakati ule usio na uzazi, hizo mbegu zitakufa tu. Kwa hiyo hakuna binadamu anayekufa. Kilicho kibaya ni kuchafua mwili wa mwanadamu kwa njia ya kondomu. Hapo kweli ni kunajisi mwili wa mwanadamu kwa njia ya kondomu, ni kufanya kama vile Onani alivyokuwa anafanya kwamba mnakumbuka Onani katika Agano la Kale, huyu alikuwa anamwingilia mke wa kakake, halafu anamwaga mbegu nje kwenye ardhi, na Mungu alighadhibika na akaondoa uhai wake. Kwa hiyo kwa hivyo vile ghadhabu hii ya Mungu inampata yeyote yule ambaye anatumia kondom, katika maana kwamba ana unajisi mwili wake ulio hekalu la Roho Mtakatifu. Hicho ndicho kibaya. Kwa hiyo kama Kanisa Katoliki linakataa ni kwa sababu hizo, kwamba unaweka pingamizi katika watu wa ndoa, unaweka pingamizi katika shabaha zile mbili za Mungu Muumba, shabaha za upendo na shabaha za uzao. Hata katika upendo hamwezi kupendana katika kondom, haiwezekani. Na hali kadhalika uzao utapatikana kwa njia ya kondom. Kwa hiyo kunajisi mwili ulio hekalu la Roho Mtakatifu ndio hicho kinachokuwa kibaya kwa matumizi ya kondom.
Asante sana mwenyekiti kwa maelezo yake. Kiukweli muda wetu umetutupa mkono. Mimi naomba kwa nusu sekunde kila mmoja kuweza kutoa mwito wake kwa wasikilizaji katika kutetea uhai, ambayo tukiwa kiongozi wetu kabisa Papa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, yeye mwenyewe pia aliuenzi na kutetea uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Nikianza na dada Grace.
Asante sana. Mimi naomba tu Tuombee madaktari na manesi wetu waweze kuifanya kazi walioichagua. Ndio hicho tu.
Ay, dada Rosi.
Asante sana. Mimi nawashirikisha akina mama wenzangu kwamba tujifunze sana elimu hii ya utetezi wa uhai. Tunaweza tukapata athari, tukajua athari zinazotokana na matumizi mbalimbali ya vidhibiti mimba.
Asante dada Rosi. Mwenyekiti.
Na mimi nataka niwaalikeni mwaka huu tunafanya sherehe kubwa, tutafanyia pale Bunju kwa Konsolata, sherehe za miaka 20 ya Pro Life Tanzania. Kwa wale ambao mtakuwa na nguvu na uwezo, mnakaribishwa sana. Sherehe zitafanyika siku ya kufika ni tarehe 17 mwezi wa 7 na tarehe 18 na 18 19 tutakuwa na workshop, yani warsha ambayo itahusisha wajumbe kutoka Afrika nzima inayoongea Kiingereza. Tarehe 19 tutachukua wajumbe wetu kwenda Bagamoyo, sehemu ya utalii kidogo. Tarehe 21 tutafanya mkutano wa kanda ya Afrika inayoongea Kiingereza, na tarehe 22 ndio siku ya sherehe yenyewe. Kwa hiyo hapo tutakuwa na kula na kunywa na mambo maigizo na nini. Ni pia Radio Maria itakuwa pale bila shaka kutuunga mkono. Kwa hiyo naomba niwaalikeni katika sherehe ile. Kama unataka kuja basi uwasiliane nami, unaandikie katika barua pepe au kwa namba ya simu 0713609641 ili kupatia masharti. Asanteni sana, tukutane juma lijalo.
Asante mwenyekiti, naona kuna mtu hapa amefurahi, ameruka. Sasa sijui kwa nini mlipeleka huko Bunju. Wala mngeleta hata hapa Mwenge.
Wajogomiaji.
Asante mwenyekiti, tuombe pumzi ya uhai. Mimi naamini siku hiyo ikifika hata mimi nitaweza kushiriki.
Oh, karibu sana, karibu sana.
Nipende kuwashukuru nyote kwa pamoja hapo studio namba 2 na niwatakie majukumu mema katika kuenzi na kutetea uhai.
Asante sana.
Asante.
Kwa niaba ya wenzangu ambao walikuwa studio namba 2, dada Rosi, mwenyekiti Mzee Hagamu na dada Grace, mimi naitwa Happiness Mlewa, nikutakie jioni njema. Endelea kuitegea sikio Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako.
Moyo una mashaka, na nina mashaka na wewe moyo.
Msikilizaji.